Habari za saizi mpendwa mtazamaji Mwana Badeda. Leo hii tutakwenda kuangalia mambo ambayo yataweza kusaidia katika safari yako ya kutafuta mafanikio. Mambo haya endapo utayazingatia kiukamilifu, ukatilia maanani, ukatilia msisitizo, ni lazima ufanikiwe. Jambo la kwanza, kuwa mwaminifu kwa kazi unayoifanya. Haijalishi ni ya kwako au si ya kwako. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Unapokuwa mwaminifu, unajijengea uaminifu kwa watu. Watu watakuamini, watakupa kazi nyingi, watakupa mambo mbalimbali ambayo yataweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama wewe si mwaminifu, huwezi kupata watu. Watu wengi watakuwa wanaona wewe kama ni tapeli, watakuwa wanaona wewe kama ni mwizi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwa nalo au unapaswa kufahamu, unapaswa kuwa mwaminifu katika kazi yote ile unayofanya au kazi yote ile unayopewa. Jambo la pili, kuwa mvumilivu. Hakuna jambo utakaloanzisha moja kwa moja likafanikiwa. Jambo utakapolianzisha mwanzoni litakuwa lina ugumu, lakini pia katika kuliendeleza jambo hilo linaweza kukutana na misukosuko hapa na pale. So wewe usiwahi kukata tamaa, hakikisha unakuwa mvumilivu. Endelea kuvumilia, endelea kupambana. Mvumilivu ndio hula mbivu. Endapo utakata tamaa mapema, hakuna jambo utakaloweza kulifanikisha. Utaanza hiki, utaona kama hakikupi mafanikio, utakiacha, utaenda kwa kitu kingine. Ili hali kama ungekomelea kwa kitu kimoja kwa muda mrefu, ungeweza kupata mafanikio. Kitu cha tatu, weka imani ya kufanikiwa katika jambo lolote lile. Usianzishe jambo ukiwa na imani mbili kwamba unaweza kufanikiwa au usifanikiwe. Weka nia moja tu ya kufanikiwa. Nia ya kutokufanikiwa weka pembeni. Unapoingia sehemu na mambo mawili au nia mbili, kuna uwezekano mkubwa ukashindwa, lakini ukiingia kwa nia moja ya kushinda tu, hakika utaweza kushinda na utafanikiwa katika jambo lako hilo. Lakini pia jambo la nne, ongeza bidii na juhudi katika kazi unayofanya. Usiwe mvivu, usitegee. Haijalishi umeajiriwa au hujaajiriwa, chapa kazi kama vile ndiyo siku yako ya mwisho. Hicho ndicho kitu pekee kitakachokusaidia kutoka hapo ulipo kwenda mbele zaidi. Asante mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, please nakuomba usubscribe kwa mambo mbalimbali yatakayoweza kufungua maisha yako.